Wapi jamani? Asa mimi nakaaje muda wote hapa? Wewe niletee mzigo mimi niondoke. Afu watu wengine sijui wakoje. Hebu naomba mzigo uniletee. Nakupa dakika 5 tu. Yaani dakika 5 zikiisha mimi hapa unikuti. Yaani si watu wengine wakoje? Yaani mtu aji baraguzi nifanye hiki. Yaani mimi kweli mimi wakuniweka hapa muda wote. Yaani nakoma kufanya biashara na huyu dada. Yaani watu wengine sijui wana shida gani. Kweli masaa mawili ananiweka hapa. Watu hawajui kwenda na muda jamani. Ai.
Hai.
Nikusaidie nini?
Uko sawa lakini?
Ya, niko sawa.
Hmm?
Niko sawa.
Napita hapa na kusikia mtoto mzuri unanung'unika. Mara hey, hey. Naweza nikashare mawazo na wewe kidogo.
Ya, unaweza, karibu.
Umtami wangu. Yaani hapo kote kwangu. Hii ni gari yako?
Jamani, sasa hilo la kuuliza.
Na nimeona ajabu mtoto mkali kama wewe, pisi kali kuja na gari kama hii. Nilishatumiaga migari kama hii. Ilikuwa 2000 na ngapi huko?
Haya.
Hujue tusiende mbali. Kuna muda sometime watu tusiende mbali. Eh? Yaani kuna vitu vingine mtu usiongee ukajizungusha zungusha mpaka ukakosa unachokihitaji. Maana sijui unasubiri nini. Na wewe hujui mimi nilikuwa naenda wapi. Nilikuwa napita kwa nilivyokuona nikaona bora ni move on.
Mimi ninachokisubiri hapa hakikuhusu. Kwa hiyo kama ulikuwa unapita, wewe pita na mambo yako, mimi niache na mambo yangu.
Hata maongezi yangu pia ilipaswa yasikuhusu. Lakini moyo tu nikaona bora ya kuhusu. Umenisoma bwana? Eh? Mimi nimevutiwa na wewe. Yaani nilivyokuona tu moyo wangu pap nikaona ye sehemu ya kupumzisha roho yangu, kupumzisha nafsi yangu. Unajua kuna sehemu ukikaa na ukimpata mpenzi ambaye unaweza ukakaa naye mtoto mbichi kama wewe, miujiza tu ya Mungu unaweza kuona hata meno yanaota ghafla.
Kwa umevutiwa na mimi?
Sana. Yaani nimekupenda kutoka kwenye moyo wangu kila kitu.
Basi nipeleke National Park.
National Park?
Ndiyo, National Park. Kule ndo kunakaa wanyama wenye wanavutia watu wazungu na hao nini wengine wageni kutoka nchi mbalimbali.
National Park. Kwa hiyo wewe mimi nilipokuambia nimekuvutia ukajifananisha na nungunungu
Sasa si ndio umeniona hivyo?
au mbwa mwitu.
Hebu bwana nenda mambo yako.
Acha hayo mambo we mtoto. Acha hayo mambo. Utakufa maskini, sisi wengine madoni. Naona lishati. Mimi meneja DAWASA pale. Kwa ndo hivyo. Kama nilivyokuambia. Mimi nimekupenda bwana. Alafu kwanza jina lako nani? Unaweza ukampenda mtu ukajikuta jina lenyewe nalo ulijui. Mimi naitwa bwana Mr. Lijonjo. Mtaa mzima unanijua. Marehemu babangu alikuwa mjumbe wa nyumba kumi bondeni hapa.
Hebu rudia.
Marehemu babangu alikuwa mjumbe mzee Lijonjo hapo bondeni. Mamangu mimi long time ago naye alimfuata mmeo.
Kwa hiyo wewe babako ni mjumbe Abdullah, sio Abdul.
Ushaanza kunielewa.
Abdul Lijonjo.
Abdalla huyo.
Abdalla. Wewe yule ndo alikuwa babako?
Yaani
Basi mimi nakujua.
twende kama unanijua twende.
Subiri. Nakujua vizuri sana. Ndio umekuwa hivi? Jamani. Hivi wewe ukiongea unajifikiria? Wewe si mtoto wa juzi. Mtoto wa juzi, nimekubeba mimi, nimekuogesha mimi, umezaliwa mwaka 2000 na kuona.
Na umenichambisha pia.
Ulikuwa unakula mikamasi, mikamasi na kuchuruzika muda wote umejaa makamasi hapa. Umekuwa hivi leo? He? Sasa wewe uone aibu, uone aibu kunitongoza mimi? Hivi mimi ni size yako?
Sasa ni aibu kwani wewe nani? Kwani mama yangu mzazi?
Sikiliza, hebu niangalie vizuri. Unikumbuke. Auntie Vanessa umjui?
Nakukumbukaje wakati umesema ulikuwa unanitoa makamasi?
Alafu Si ndio ulikuwa wenzako akienda shule wewe unaenda kucheza kwenye midimbwi kule kwenye mabonde kule mpaka ule mzee anayolima michicha kule akakubaka.
Mzee Jumbe.
Akakutoa uvulana wako.
Mimi huyo mzee Jumbe huyo mwanangu.
Mwanao?
Mshikaji wangu nishamsamehe. Kwani aliondoka nacho? Mambo mengine emergency tu kwenye maisha.
Sikiliza nikwambie, wewe huwezi kunitongoza mimi. Mimi ni kama mama yako.
Mamangu wapi bwana wewe, mamangu wapi?
Nimekulea. Kwa hiyo ushike adabu yako. Sio vijana siku hizi wamekuaje?
Samahani sana bosi. Bosi. Samahani sana nimechelewa.
Jamani.
Samahani kwa kukuweka.
Haya. Basi mimi acha niende. Maana nilikuwa naongea huyu hapa ananisemesha vitu.
Mke wangu.
Mume wangu huyu. Unafanya nini hapa? Bosi.
Nani mke huyu nani alikuwa ananitaka sijui. Ananisimamisha hapa, oh sijui twende nitakupa gari, sijui una kitambi huwezi ukavaa mashati makubwa.
Yaani bosi, hata wewe bosi wangu hakunifanyia mimi hivyo. Ni kweli kabisa unachosema hicho?
Mara oh sijui tuondoke, mimi nakaa Sinza sijui na nyumba yangu kubwa tu. Ananiambia mimi hivyo huyu. Mimi na mke wangu unanitaka?
Jamani.
Hadi wewe kweli wakunifanyia mimi hivi? Tumefanya kazi miaka yote, leo unataka kumchukua mume wangu?
Amina. Hivi mume wako ana akili nzuri? Ni mume wako kweli? Hebu niangalie mimi kuanzia juu mpaka chini. Naweza kutembea na huyu mtu?
Hivi mke wangu, tangu nianze kuishi na wewe na mimi ninakuruhusu uniangalie juu mpaka chini. Naweza kutembea na gari kama hili? Maana ile gari kama gari lenyewe la mkaa utata la kubebea takataka. Unasonya nini? Mama usokuwa na haya wewe, kichwa kibaya, unamsimamisha mume wa mtu bila kujua kama mume wa mtu. Angalia sasa ulivyoumbuka. Kumbe mke wangu shoga yako.
Sikia nikwambie, siwezi kutembea mtu, yani siwezi kutembea na wewe. Nonsense. Stupid.
Mwenyewe.
Amina, nafurahi umeletea mzigo wangu. Mimi naomba nikuache na hili bomu lako hili. Tutajuana wenyewe.
Gari lako hili. Mlango kwa kule kumbe.
Yaani wewe mume wangu, yaani ushalikoroga. Sasa nini hiki? Kwa nini unataka kuniaibisha hivi mimi kwa bosi wangu?
Eh? Wewe vipi? Kwani mimi nimemtaka bosi wako? Unaona? Unaona ulivyokuwa na jeuri? Umeona ulivyokuwa na jeuri? Unaniwashia lengo nigonge? Unaniwashia lengo nigonge?
Hebu nipishe basi.
Basi naomba tuondoke. Mume wangu.
Eh. Na nakwambiaje?
Hebu nifungie mlango bwana.
Na nakwambiaje wewe mama?
Funga mlango.
Siku nyingine utaona. Ila 0674674640. Nimemtukana kizungu, nimemtukana namba yangu ya simu. Baby twende.
Yaani wewe kila siku mimi ni kuniaibisha tu mbele za watu. Kwani unaonaje?
Baby vipi?
Ah.
Mambo sikiliza sasa. Wanaume lijali si ndo lazima na elimu, lakini yule pale mama yule mimi aliko pana.
Em, toka huko. Ah.
Na Amina.
Tuondoke nyumbani.
Bado upo. Kidogo tumeanza kufuata mwenye gari.